Sasa kuna mambo mawili nataka kusema leo. La kwanza, hii kesi itatusaidia kwenye mambo mengi sana na inasaidia nchi kwenye mambo mengi, ikiwemo kuonesha haja ya reforms za haraka. Tulikuwa tunataka reforms za uchaguzi, reforms za kikatiba, lakini sasa inatuambia tunahitaji reforms mpaka kwenye mifumo yote ikiwemo mahakama ya nchi hii, ofisi ya DPP. Kila mtu anayekuja kusikiliza hii kesi anaona kabisa kwamba haya mambo ni fabricated, ni mambo ya kutunga ya uongo na sio ya bahati mbaya. Na sio Lissu tu anaonewa hapa na anatungiwa mambo, watu wengi wamefanyiwa hivyo. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa diwani wetu alikamatwa, amekaa ndani miaka 2, amepoteza future yake kisiasa, mali zake zimepotea, ametoka nje amekuta mke wake amezana mtu mwingine, familia imeharibika, mali zake zimeharibika, alafu unamwachia tu. Unamlipaje huyu mtu fidia? Freeman Mbowe alikaa ndani miezi 8, alafu wanakuachia tu, they are getting away. Hakuna consequence ambazo mtu wa upande wa DPP anachukua kwa kufanya fabrication ya mambo kama haya. Leo Lissu is an international figure. Kwa kushtakiwa tu kwa kesi ya uhaini, kama watu huko kwingine kwenye nchi zinazofuata sheria wangekuwa hawajui kwamba huku kuna kesi za uongo, za kutunga, za kubambikiza, unaweza ukazuiwa hata kwenye nchi nyingine usiingie, kwa sababu tu mtu amekaa nyumbani kwake na shibe na mke wake au kwenye ofisi yake, anatunga kesi, anamshikilia mwenyekiti wetu miezi 10, anaharibu muda wake wa kufanya kazi, anaharibu nafasi ya chama chetu kufanya shughuli zake kwa sababu kiongozi wetu yuko ndani. Ndio maana tunasema kunahitajika reforms, sio za kikatiba tu na za kiuchaguzi tu, tunahitaji reforms za kimahakama, ili uhuni kama huu ukimtokea mtu mwingine, hao watu walipe fidia kwa huyo mtu mabilioni yanayotakiwa kwa huyo mtu. Ndio maana mambo ya kihuni kama haya huwezi kumfanyia Marekani kwenye nchi yao, watakufunga, watakushtaki. Unaleta shahidi hapa, anasema nilitoka polisi asubuhi. Kwenye karatasi yake aliyoandika ya maelezo anasema nilitoka mchana. Hilo ni jambo unaweza kusahau? Jambo ulilolifanya la kweli uliloliona unaweza kulisahau?